Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda kulitukuza jina la Bwana ambaye ametupa nafasi tena kuiona siku mpya ya leo. Mungu amekuwa ni mwema kwetu. Tuko katika siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Disemba ambao ndio mwezi wa mwisho katika mwaka 2021, na ninaomba niweze kusema neno ambalo litakuwa neno litakaloweza kutuongoza na kutusimamia katika mwezi mzima wa Disemba, na ninaomba ya kwamba wale wote mnaonifuata na kunisikiliza ulipokee neno hili na uliweke katika maisha yako, ukubali litende kazi katika maisha yako, ukubali likapate kufanyika msaada katika maisha yako, ukubali likapate kufanyika baraka kwenye maisha yako, ukubali likapate kuzaa matokeo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, na upokee kwa imani. Nataka tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu, ambao Biblia inasema siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda, sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kutamka kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi ambao Bwana atakufanyia amani, utakuwa ni mwezi ambao Bwana atakustarehesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakufanyia amani na kukupa kustarehe. Bwana atakustarehesha katika jina la Yesu Kristo. Maneno kama haya ni maneno ambayo tunapoyasikia tunatiwa nguvu. Maneno kama haya tunapoyasikia tunajengwa. Maneno haya tunaposikia tunajisikia kwamba shida zimekoma, changamoto zimekoma, vita vimekoma, kwa sababu Mungu wetu na Mungu wa Israeli yuko upande wetu. Mungu anaposema kwamba amefanya wokovu kuwa maboma, amefanya wokovu kuwa kuta zinazozunguka mji ambao ni mji wenye nguvu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Maana yake kama umeokoka, ninaomba uchangamke. Hajalishi ulikuwa unakutana na vita vya namna gani na changamoto za namna gani, changamka. Kitendo tu cha kwa wokovu umeingia katika boma. Maana maandiko yanasema alikuwa akiwaambia watu wa Yuda kwamba Bwana wao Mungu wao atawapa kuimba wimbo. Mungu atawapa kuimba wimbo katika Yuda, wimbo unaosema sisi tunao mji wenye nguvu. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo ambaye sisi tumeingia ndani mwake ni mji wenye nguvu. Maandiko yenyewe yamesema kwamba jina lake ni ngome imara, na mwenye haki atakapokimbilia atakuwa salama. Kwa hiyo akasema Isaya akasema kuna siku zinakuja ambapo wimbo utaimbwa katika Yuda, wimbo utaimbwa katikati ya watu wake. Wimbo huu utaingia katika kinywa cha kila moja. Kila moja Mungu atamtilia wimbo huu. Na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, mwezi huu wa 12, mwezi wa kumalizia mwaka, bila kujalisha miezi 11 iliyotangulia ilikuwaje kwako, ilikuliza, ilikuumiza kiasi gani kwako, lakini mwezi huu wa 12, kama Biblia ilivyosema kwamba wimbo huu utaimbwa, utatiwa katika kinywa cha kila mtu wa Yuda, nao wataimba wakisema sisi tunao mji wenye nguvu. Imba wimbo huo katika moyo wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Ulikuwa umetishwa katika namna mbalimbali, ulikuwa umeogopeshwa kwa namna mbalimbali, lakini sasa sema, nimekimbilia mji wenye nguvu. Sema, sisi tunao mji wenye nguvu. Yesu Kristo ambaye ni kimbilio letu ni mji wetu wenye nguvu, kwa sababu katika mji huo malango yake ni wokovu, malango yake ni wokovu. Wokovu ndio utakuwa malango yake, na wokovu ndio utakuwa maboma yake. Kuta zake ni wokovu na malango yake ni wokovu. Kwa kuwa Mungu amekufanya upate kumjua na upate kuokoka, malango ya mji huu wenye boma ni wokovu, na mji wenyewe utakuwa ndio kuta na maboma. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mji wenyewe utakuwa ni kuta zenye boma, wokovu utakuwa ni kuta zenye boma za mji huo, na malango yake yatakuwa wazi wakati wote, kwa sababu taifa lenye haki linaingia katika mji huu ambao mji huu umezungukwa na boma ambalo ni wokovu, umezungukwa na kuta imara ambazo ni wokovu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa usitishwe kwa jambo lolote. Umeuingia mwezi ambao Mungu anakupa amani. Umeingia katika mwezi ambao sasa Mungu atakusaulisha tabu zako, atakusaulisha machozi yako, atakusaulisha vitisho vya kuzingira pande zote, atakuzingira kwa wigo na ukigo, ili kwamba akupe amani. Yaliyotishia amani ya maisha yako hayatakufuata katika mwezi wa 12. Yaliyokuogopesha maisha yako hayatakufuata katika mwezi wa 12. Yaliyokufanya maisha yako yawe hofu na mashaka na wasiwasi hayatakufuata katika mwezi wa 12, kwa sababu ni mwezi ambao Mungu anakupa amani, ni mwezi ambao Mungu anakupa kustarehe. Kuta za wokovu zinakulinda. Kuta za wokovu zimekuwa maboma juu ya maisha yako. Kuanzia sasa, hebu litambue hilo. Ingia katika mji ambao ni mji wenye nguvu, mji ulio imara. Wewe umegeuka kuwa taifa lenye haki, ndivyo maandiko yanasema, na anasema katika malango hayo taifa lenye haki linaingia katika mji ambao maboma yake ni wokovu na kuta zake ni wokovu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa Mungu akupe neema katika mwezi huu ambao tumeuingia sasa. Uwe ni mwezi ambao utafanyika mwezi wa amani, uwe ni mwezi ambao utafanyika mwezi wako wa kustarehe. Mstari wa 3 amesema kwamba Mungu atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anamtumainia Bwana. Mungu akupe amani kamilifu katika jina la Yesu. Mungu akutegemeze, Mungu akupe ulinzi, Mungu akutengeneze wigo, Mungu akupe kustarehe pande zote katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu aliye hai aliyofanya kwa Sulemani akamstarehesha pande zote, Mungu akustareheshe. Aliyofanya kwa mfalme Daudi katika nyakati ambazo maadui wake wote waliomzunguka walianguka, na Mungu akampa kustarehe, Mungu akampa amani. Bwana akufanyie amani katika jina la Yesu Kristo. Yeye mwenyewe aliyekuja akatangaza katika siku ambayo alifufuka kutoka kwa wafu, akaenda kwa wanafunzi wake akasema, amani iwe kwenu. Mungu akufanyie amani katika jina la Yesu Kristo. Yaliyesema katika Hesabu ya kwamba Mungu akuangazie nuru za uso wake na akupe amani. Mungu akupe amani leo katika jina la Yesu Kristo. Uingie katika mwezi ambao malango yake yamekwisha kuwa wazi, maana mji ambao unakaa ndani mwake ambao ni Yesu Kristo mwenyewe ni mji wenye nguvu, kuta zake na maboma yake ni wokovu. Jina la Yesu libarikiwe, naye anakufanyia amani. Ninatamka kama mtumishi wa Mungu katika mwezi huu wa 12 ambao tumeingia leo kwamba ufanyike kwa ni mwezi utakao kuwa mwezi wa amani, mwezi ambao Bwana atakutengenezea kuta za wokovu ambazo hizo zinakulinda dhidi ya kila shambulio la adui katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nao waliokuzunguka wataondolewa wote mikono mitupu, wataondolewa bila kitu, watarudi kwao kwa aibu, maana Mungu anakufanyia amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba nikutukuze kwa sababu neno lako na kweli yako ambao Baba Mtakatifu nimeinena kwa ajili ya watu wako ambao wamesikiliza ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba neema ya Mungu ikapate kutuzingira, kutufunika. Naomba mkono mwema wa Bwana uwepo pamoja na kila moja, ufanye kwa mwezi wa neema ya ajabu. Baraka ya Mungu ikapate kuwakalia watoto wako Bwana, kila mmoja ambaye anafuatia vipindi hivi na kila mmoja ambaye amechukua ujumbe huu kama ujumbe wake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno hili likapate kufanyika halisi katika maisha yake. Baba, ukamfanyia amani. Baba, ukamsalihishe kama ulivyosema. Baba, nakutukuza, ninakuheshimu kwa hayo yote katika jina la Yesu, amen.